Mwijaku amekuja na hii habari kwamba anataka achane na uchawa na aingie kama manager wa Alikiba. Anasema kwamba Aidan yule aliyekuwa manager wa Alikiba wa mara ya kwanza ameacha kufanya naye kazi, yani wamevunja mikataba. So yeye anataka kuacha uchawa rasmi, aingie rasmi kwenye kazi ya umanager. Anasema bosi Alikiba kavunja mkataba na management yake iliyokuwa ikiongozwa na bwana Aidan. So yeye anafikiria kuingia kwenye kazi ya umanager kwa Alikiba. Do you think he can handle that? Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry na niko hapa na Silent Ocean. Wao ni simba wa bahari, wanatoa mizigo sehemu tano duniani: Dubai, China, India, Uturuki pamoja na Marekani, wanaileta Tanzania. So kwako wewe mfanyabiashara ambaye unatoa mizigo yako kutoka sehemu hizo tano, consider kufanya biashara na Silent Ocean kwa sababu wao ukiagiza nao wanakwambia kabisa haujapoteza. So consider Silent Ocean kwenye mambo ya cargo. Niko nao hapa katika kuhakikisha nakupa kile ambacho nataka kukupatia. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram pale actually hii ni post yake kutoka Twitter, ameicapture and then akaileta Instagram. Ameweka picha ya inamwonyesha Aidan akiwa na Alikiba na kuna mtu anaongea naye hapa, ametupa kisogo hapa. And then akaandika bosi Alikiba kavunja mkataba na management yake iliyokuwa ikiongozwa na bwana Aidan. Nafikiri sasa ni wakati sahihi wa mimi kuchukua nafasi ya umanager kwa mfalme. CV yangu imeshiba. Unaona? Alafu kwenye caption akaandika, Mungu nisaidie nipate hii ajira, nionyeshe uwezo wangu. Sio kama nafurahia Aidan kukosa kazi, hapana, ila riziki mafungu saba, tajiri hawezani na wewe tena. Wo, wo, wo. Anasema Kings Music amewataja hapo, anasema mikononi mwa DC. Ila Mwijaku. Hey, hey, he can do anything. Alafu ameendelea kwa kuandika kwenye posti nyingine. Anasema rasmi naacha uchawa kwa sasa, nataka kwenda kama manager wa King Kiba, napambania nafasi rasmi. Alafu kwenye caption akaandika tuombeane dua. Anaweka emoji za kushukuru hapo. Naona watu wanacheka, wengine wanasema alhamdulillah, ni vizuri kaka yangu. Wengine wanasema Mungu akusaidie upate umanager. Wengine wanasema na isipokuwa kweli. Wanacheka. Wengine wanasema labda uwe densa. Kila mtu na namna ambavyo amelichukulia hili, lakini ni habari ambazo Mwijaku anaziweka kwamba Aidan ameacha kufanya kazi na Alikiba kwa sasa hivi kwa sababu Alikiba amevunja mikataba ambayo walikuwa nayo na yeye anaitaka hiyo nafasi. Sasa Mwijaku utatangaza utakuwa manager, utawezana kweli ndugu yangu? Lakini pia wewe kampuni hii mpya ya Diamond kwenye bidhaa hii mpya, wewe ni influencer. Sasa utawezana na kumzungumzia Alikiba, vitu vyake vyote, kuhakikisha madili yake yanaenda, na wewe ni influencer kwenye sabuni za Diamond? Yo, yo, yo. Hey, Mwijaku can do anything. Anything. Yani. Anyways, sijui hiyo biashara itafanyikaje, lakini sijui bana. Sijui kama Alikiba ataridhishwa na utendaji kazi wa Mwijaku, ampe kazi ya kuwa manager. I don't know man, and I don't want to think about it. Lakini Mwijaku ataweza kupishanisha afanye vitu kama manager na sio chawa, kwa sababu I don't know man. Natamani tukutane na Mwijaku apate kutuelezea moja mbili tatu, lakini Mungu ni mwema, naamini tutakutana. All in all, Mwijaku amevujisha sasa hiyo siri kwamba Alikiba ameacha kufanya kazi na Aidan, which is we don't know yet, kwa sababu haijatoka kwa Alikiba, haijatoka kwa Aidan, imetoka kwa Mwijaku. What if anachangamsha genge? Yeye anasema kwamba Aidan afanyi kazi na Alikiba, so yeye anaitaka nafasi ya manager kwa Alikiba, na that's it. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Na kila la heri bana kwa Alikiba, kwa Aidan, kwa Mwijaku, kila lenye heri kwao. Kama una lolote, drop your comment. Bye.